Tumeleta semina huku kanda ya Ziwa, tukianza na Bukoba na kisha Katoro, Geita, alafu Kahama na Bariadi. Mafunzo haya ni sehemu ya majukumu ya Shirika la Viwango Tanzania TBS kutoa elimu juu ya viwango na udhibiti wa ubora na vile vile taratibu za kufuata ili upate leseni ya kutumia nembo ya ubora. Yote ni kwa ajili ya kuziongezea thamani bidhaa za wajasiriamali wadogo na wakati ili ziweze kukubalika katika masoko ya ndani na ya nje. Lakini zaidi ya hapo, tunatoa elimu juu ya usajili wa bidhaa za chakula na vipodozi ambayo ni majukumu mapya ya TBS yaliyokuwa yakifanywa na iliyokuwa inaitwa TFDA. Na katika mafunzo tutatoa hata mfano wa namna gani mjasiriamali au mfanyabiashara katika kusajili bidhaa yake atakapokuwa anatakiwa afanye ile online application, yani kutumia mfumo wa kielektroniki kusajili bidhaa yake, kusajili majengo, kusajili maeneo yake ya masoko ambayo anauza zile bidhaa zile ambazo ziko chini ya utaratibu wa sheria ya viwango na inayotokana matakwa ambayo ni kazi ambazo zinatokana na mabadiliko ya sheria ya fedha ya mwaka 2019. Kwa hiyo mwamko ni mzuri, wamejitokeza wengi na ni wajasiriamali wanafanya shughuli za vyakula, kwa maana kuna watu wa migahawa, mahoteli, kuna watu wa machinjio, kuna wafanyabiashara wa vyakula na vipodozi. Tunaleta mafunzo hii kwa ajili ya kutekeleza azma ya serikali ya kukuza uchumi wa wananchi kutoka uchumi wa chini kuwa mpaka uchumi wa kati, uchumi wa viwanda. Sasa uchumi utajengwa pamoja na shughuli nyingine, ni shughuli za kibiashara zinazofanywa na wajasiriamali. Mwamko ni mzuri, mwamko ni mkubwa, na watu wameshiriki kwa kamilifu na wameuliza maswali na zile sintofahamu zao kuhusu taratibu za usajili wa bidhaa za vyakula na vipodozi na majengo ambazo kama nilivyosema awali kazi zilikuwa zinafanywa na TFDA zimekizi kiu ya zimekizi mahitaji ya kiu zao kama vile ambavyo umeona wakiwa wanauliza maswali na kupata majibu.
Ambacho kilikuwa kinatupata haswa sisi wajasiriamali, tulikuwa baada ya fursa ya Mheshimiwa Rais kuturuhusu wajasiriamali kulinda soko la ndani, tulipata mwanga mkubwa, lakini mwanzoni tulikuwa hatujawa na nguvu zaidi baada ya kuona wao wenzetu wa nchi jirani wanaingiza bidhaa zao, na sisi tukawa tunashindwa, tunaogopa, tunasema tuanzie wapi. Lakini baada ya kuturuhusu kulinda viwanda vya ndani, basi tukawa na mwamko zaidi. Kwa hiyo sasa hivi ndizo hatua tunaenda kuchukua na kuendelea zaidi kwenye soko. Kwa hivi sasa kwenye soko kidogo tunaenda vizuri. Kama sisi vijana ambao tunaanza, tunakuta tunatumia mikopo ya kibenki, lakini inatusaidia kwa hatua kubwa kubwa zaidi ambazo tunaanza nazo kimaisha. Ila sasa tatizo linakuja wapi? Pale unapotuma sampuli kidogo, tungeomba sisi watusaidie kuweza kutupatia kwa wakati, ili kwa wale watumiaji waweze kupata ile nani bidhaa zetu zenye nembo ya ubora kwa haraka. Hilo ndio changamoto tulionayo, lakini watu wanatupokea vizuri kwenye masoko, lakini hatukui zaidi kwenda mbali kwa kujua kwamba hatujakamilisha zile alama kama inavyotakiwa.
Hatukuwa na tofauti. Bidhaa nyingi zilikuwa hazijaandikwa TBS, nyingine hazijaandikwa TFDA. TFDA wakija, nyingine imesajiliwa lakini haina nembo. Lakini leo hii tumepata fundisho, tumepata maelekezo, tumejifunza, tumeambiwa namba za viwanda, mambo ya leseni wanavyolipa, kuna namba zimeandikwa kwenye bidhaa. Wateja wetu walikuwa na changamoto ya kujua kwamba hivi vipodozi vinalipiwa kuingia Tanzania au tunaviuza havilipiwi. Lakini baada ya maelekezo ya leo tumepata kufahamu kwamba vile vipodozi vinaingia Tanzania kihalali, vinalipiwa, vimekaguliwa na TBS. Kwa hiyo wateja wetu kuanzia leo hawana wasiwasi.
Natoa hii kwenu kama changamoto. Mimi kama mkuu wa mkoa, wishi yangu ni kuona jamii hii ya wajasiriamali inakuwa ndio nguvu ya uchumi wa mkoa wa Kagera, lakini ndio nguvu ya uchumi wa taifa letu. Lakini haya hayawezekani kama hatachukua hatua za kujiongeza. Na kujiongeza huku ni kufikiria kufanya kazi katika viwango vinavyohitajika vya kitaifa na kimataifa. Kwa kila unalokifanya, kila unachokifanya, weka katika mezania ya kimataifa. Usimfikirie mteja aliyoko upande wa pili wa nyumba. Mfikirie mteja wa ukanda huu mzima.
wa kimataifa. Kama ulikuwa unafanya biashara ya milioni 2, milioni 5, fikiria mwaka huu 2020 kuongeza thamani ya biashara yako. Lakini haiwezi kuongezeka thamani kama hujazingatia taratibu za kibiashara za kisasa ambazo zinaendana na ubora wa biashara yenyewe. Iwe kwenye mahoteli, iwe kwenye nyama, iwe kwenye samaki, iwe kwenye unga wa muhogo, iwe unga wa mahindi, chochote unachokisema, kile tunachokifikiria hapo. Mimi nataka niende Kongo ziara, niende na bidhaa za Tanzania kutoka Bukoba zenye viwango vikubwa ambavyo hata mwenyewe siogopi, yani sioni aibu, siingii chini ya meza kuvisemea. Sababu unakuwa na bidhaa ya kwako alafu mwenyewe uende kuisemea unaogopa. Inatakiwa katika biashara mtu siku moja akitumia product yako, siku moja kutoka bahati ametumia product yako siku hii moja, asiache hiyo product maisha yake yote. Kwa hiyo msichukulie poa sisi walaji au watumiaji wa bidhaa. Kwa unaziuza tu, leo akipita kesho atakuja tena mwingine. Hapana. Hiyo sio siri ya mfanyabiashara, bidhaa yako. Kwa hiyo naomba tumie semina hii kujijenga, kujijengea weledi na uwezo na kujengea hasira. Mimi nataka kuona Kagera tunafunika katika masoko yote ya ukanda huu wa kaskazini magharibi mwa Tanzania. Sababu tunayo, uwezo tunao na nia iwepo ya kufikia hilo.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.